Naam, habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Ngao Media. Leo ni siku nyingine tena, tumekutana hapa katika kipindi hiki maalum kabisa cha Nipe Jibu. Nini maana ya kipindi hiki? Nipe Jibu inaleta majibu ya maswali ambayo umekuwa ukiendelea kujiuliza kwa muda mrefu sana. Vijana wengi tumekuwa tukijiuliza maswali kwa habari ya ajira. Ajira zimekuwa ni ngumu, ajira zimekuwa hadimu. Sasa bwana huyu amekuja na suluhisho la ajira katika maisha yako. Na hii ni special kwa ajili ya kina dada ambao wamekuwa wakitafuta ajira kwa muda mrefu bila mafanikio, maana wengine wamejikuta wakijiingiza katika makundi mabaya, kujiuza na vitu vingine. Lakini sasa leo bwana Oscar atakwenda kutueleza ni kitu gani ambacho ametuletea. Brother, habari yako za siku nyingi?
Nzuri brother, habari ya majukumu? Nzuri, unaendeleje?
Umepotea sana.
Nipo brother, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Karibu sana Ngao Media.
Asante sana, asante sana.
Uko vizuri?
Naona mko vizuri.
Tuko vizuri.
Asante.
Yes, kwa hiyo naomba ujitambulishe kwa faida ya msikilizaji ili aweze kutambua na kukufahamu umetokea wapi na vitu vingine.
Ndio. Kwa majina naitwa Benjamin Oscar, ni mkazi wa hapa mwenyeji wa Mtwara Manispaa, Mtwara Mikindani. Lakini ni mwakilishi na msimamizi mkuu wa Sabkey Global Agency. Hii ni kampuni ambayo ni inahusika na utoaji wa kazi. Sabkey Global Agency ni mawakala wa ajira.
Ukizungumzia utoaji wa kazi unamaanisha nini? Ajira zinakuwaje?
Sabkey Global Agency ni mawakala wa ajira ambao wamesajiliwa kisheria, na maanisha tuna vibali, tunafanya vizuri, tunafanya kazi pamoja na watu wa uhamiaji, pamoja na watu wa TAESA. TAESA ni mawakala wa ajira wa serikali ambao wako chini ya waziri mkuu, ofisi ya waziri mkuu. Ni ofisi ambayo inaratibu hizi watu ambao wanafanya uajiri wa kazi za nje na mawakala.
Okay. Kwa maana hiyo hii kampuni imesajiliwa na inatambulika kiserikali.
Imesajiliwa na ina vibali vyote, ina baraka zote, ndio maana tunafanya kazi na taasisi nyingine za kiserikali.
Okay, hasa ni kazi zipi ambazo mnatoa kwa watu na inafanyika katika mkoa gani au nchi gani?
Kwa sasa hivi sisi ni watu ambao tunatoa kazi mbalimbali, na sasa hivi kwa muda huu tumekuja kuwatangazia Watanzania, wanamtwara na Watanzania wote kwa ujumla kwamba sisi kama mawakala tuna nafasi ambazo zimetangazwa nchi za nje ambazo kama unavyojua Tanzania ina mahusiano mazuri na nchi za nje. Sasa hivi tunapenda kuwatangazia Watanzania kwamba kwa sasa hivi Sabkey Global Agency Limited tuna nafasi za kazi ambazo ni kutoka katika nchi ya Qatar na Oman. Kama unavyojua sisi tuna mahusiano mazuri na hizi nchi. Kwa mfano kama nchi ya Qatar, Qatar tunao ubalozi wetu pale Doha, Omani tunao ubalozi wetu pale Muscat. Kwa hiyo tuna fursa hizo za kazi kwa wadada. Hizo fursa zenyewe ni fursa za kazi za wasaidizi wa ndani, naita ni wasaidizi wa ndani, ambazo ni fursa karibia ni nafasi kama 20.
Okay. Okay. Mtazamaji wa Ngao Media, kama ulivyosikia, umekuwa ukilalamika kutokana na ukosefu wa ajira. Dada ambaye unanitazama wakati huu, fursa zipo, unahitaji kufanya kazi. Labda sifa za muombaji zinatakiwa ziweje? Kwa sababu kuna watu wengi ambao wanahitaji hizi nafasi lakini wanazikosa. Ni nafasi 20, nadhani ni nafasi chache na wanaohitaji ni wengi.
Ndio.
Sifa za muombaji awe na sifa gani hasa?
Kwanza niweke vizuri hapo kwamba kwa sasa hivi tuna kazi ambazo ni kwa za wasaidizi wa ndani, lakini sisi kama Sabkey Global Agency tumekuwa tukipata fursa nyingi kutoka nje ya nchi na kazi ambazo ni professional na nyingine ambazo sio professional, nikimaanisha kwamba zile ambazo zina watu wamesomea na nyingine ambazo hawajasomea. Tunapata nafasi nyingi kutoka nchi za mbali kama Canada, lakini sisi kwa miaka 5, kwa uzoefu wa miaka 5 tunafanya kazi vizuri katika nchi za Gulf countries, ambazo ni watu wanasema ukanda wa Ghuba, nchi za ambazo ziko kwenye Ghuba, ambazo ni Oman, ni Qatar, Bahrain, Saudi Arabia na UAE, United Arab Emirates.
Ndio. Okay. Kwa hii ni fursa, nikukatishe kidogo, kwa maana kwamba hii fursa ni kwa ajili ya wakazi wa Mtwara tu au na wote ambao wanatazama Ngao Media, wengine wapo Iringa, Dar es Salaam, Dodoma, Kigoma, wanaweza kaomba hiyo nafasi na kupata.
Hapo ndio. Okay. Kwa kweli hii fursa ni kwa Watanzania wote, lakini kwa sababu sisi ofisi zetu zipo hapa Mtwara, ndio maana tumekuja kuwatangazia kwanza. Nasema cha kwanza charity begins at home. Kwanza wakazi wa Mtwara na maeneo yake jirani, ndio tunasema kwa sababu ofisi zetu ziko hapa, tuna branch hapa Mtwara, Lakini kimsingi hii fursa ni kwa ajili ya watu wote wa Tanzania wote ambao wangetamani kufanya kazi nje ya nchi.
Okay. Vipi kwa habari ya umri, anatakiwa kuwa na miaka mingapi mpaka miaka mingapi?
Kwa fursa zetu kwa sasa hivi, kwa sasa hivi wasaidizi wa kazi ambao wanahitajika ni kuanzia miaka 20, 25 mpaka 40.
Mm.
Mpaka 40 ndo watu ambao tunawahitaji sasa hivi. Ndio.
Pamoja na hayo yote ambayo umetueleza hapa, kuna watu wengi wa Tanzania unajua hawana ajira na wengi wamekuwa wakitafuta ajira kwa muda mrefu bila mafanikio.
Yeah, kweli.
Kuna utaratibu gani wa kuweza kufanikiwa kwenye hili? Namaanisha kutakuwa na fomu ambazo mtakuwa nazo, mtu anatamani kujaza fomu hiyo, alafu baada ya hapo taratibu zipoje?
Okay. Kwa mtu ambaye atatamani kufanya kazi nje ya nchi, kwa hapa Mtwara tunapatikana katika ofisi zetu, unaweza ukaja maeneo ya Coco Beach Days, au naweza nikatoa namba zangu za simu ambazo ni 0784 27 42 41, hiyo namba ya Airtel, na WhatsApp namba 0765 19 98 90, au kawasiliana na Ngao Media, ipo hapa Mtwara Coco Beach.
Mm. Yes, sawa. Mm. Mm.
Ukifika pale unaweza kupewa utaratibu, basi utaujua utaratibu unaendaje.
Yes. Okay, namaanisha unaweza ukanitafuta pia kama unahitaji maelezo kuweza kumfikia mheshimiwa hapa, unaweza kunitafuta kupitia nambari 0652484184. Mkoa wote uliopo, unaweza kafika hapo kawasiliana na mtumishi wa Mungu. Mimi namuita mtumishi wa Mungu kwa sababu ameokoka. Na kuna watu wengi ambao wamekuwa wakijiuliza maswali kwamba wakienda huko nje ya nchi wanakosa mawasiliano na ndugu zao. Je, kuna mashuhuda ambao wamefika huko, wamefanya kazi, wamefanikiwa, wamerudi Mtwara na kuona familia zao?
Ndio. Sasa kama nilivyosema kwamba sisi tuna uzoefu wa miaka 5, na nipende kuweka hili jambo sawa kama watu ambao wanaenda kule wanapata tatizo ni watu ambao wameenda kule bila vibali.
Mm. Mm.
Kuna watu ambao wanaenda kwa njia za chocho, hao ndo wanaenda kupata tatizo.
Mm. Okay.
Lakini ambao wanaenda kwa usajili maalum kwa kutumia kwa mawakala ambao wanatambuliwa na serikali ni watu ambao wataenda kufanya kazi zao kwa utulivu kabisa.
Mm. Mm.
Kama nilivyosema kwamba nchi ya Tanzania mama ameifungua, tuna mahusiano mazuri na nchi nyingine. Kwa hiyo kwa mfano ukienda kwenye nchi husika ambazo nimesema kuna ubalozi wetu wa Tanzania.
Mm. Mm.
Hata uende UAE pale tuna ubalozi wetu Abu Dhabi, tuna balozi ndogo pale Dubai. Na tegemea baadaye tutakuja kutangaza tena nafasi nyingine za watu ambao wanataka kwenda Dubai.
Mm.
Tuna ubalozi wetu. Kwa hiyo kama nchi ina ubalozi sehemu fulani, ina maana nchi yako iko pale pale.
Iko salama, yes.
Kwa hiyo kama wewe Mtanzania, kama unataka uko pale kwenye nchi husika, ina maana na wewe Tanzania yako iko pale.
Mm. Mm.
Unakuwa safe kabisa, unakuwa unatambulika, una pasipoti, kila kitu wanakuwa wanajua, serikali yako inakuwa inajua. Kwa hiyo hamna matatizo yoyote.
Mm.
Ni wewe tu wa Tanzania mwenzangu kuchangamkia fursa hii. Hapa fursa ndio wenyewe hapa inakusubiri.
Okay. Naam, mtazamaji wa Ngao Media, kama ulivyoweza kumsikiliza Mr. Oscar amezungumza mengi kwa habari ya ajira. Kama unatafuta ajira kwa muda mrefu, maisha ni magumu kiukweli. Unatamani kupata kazi. Kwa upande wa wewe binti ambaye umetafuta kazi kwa muda mrefu umekosa, fursa ni hizi. Hebu piga simu hizo ambazo zinapita hapo chini kama alivyoweza kutaja mheshimiwa. Piga simu, jaribu bahati yako. Nafasi 20 tu, lakini mpaka sasa najua watu watakuwa ni wengi zaidi ya idadi ambayo tumehitaji.
Ndio, ndio, ndio.
Katika hizo nafasi 20, basi jaribu kuwa ni miongoni mwao.
Ndio.
Namba za simu ambazo amekutajia nafikiri unaweza ukarudia tena ili mtazamaji aweze kuzikamata.
Ndio. Ndio. Namba za simu na 0784 27 42 41 na namba nyingine ni 0765 19 94 90. Hiyo ni namba ya WhatsApp. Na nipende kwa sasa hivi tunatangaza hii na hizi kazi ambazo ni za wasaidizi wa ndani, lakini nategemea ndani ya miezi michache ijayo tutakuwa na kazi nyingine kutoka katika nchi nyingine za nchi za sasa sisi tunafanya kazi sana kwa nchi za Ghuba.
Mm. Okay.
Lakini tunapata kazi nyingi kutoka Canada, kutoka huko USA, tunapata kazi nyingi.
Mm. Mm, mm. Mm, mm.
Kwa hiyo ni kwa sasa hivi fursa ambayo zimetangazwa ni hizi hapa.
Ni hizo.
Na tunafanya vizuri, tupo kisheria, tunafanya vizuri na mamlaka zote za serikali, uhamiaji tunafanya nao kazi, watu wa TAESA tunafanya nao kazi, Ni taasisi ambayo imesajiliwa kisheria na inafanya kazi zake kihalali kabisa.
Yes. Kisiri. Pamoja sana. Mtazamaji, fursa ndo hizo. Tumia fursa ili uweze kufanikiwa maishani. Kuhusiana na usalama, kama nilivyokuambia, watu wako salama. Ukienda kufanya kazi huko utakuwa salama, utakuwa unawasiliana na ndugu zako kwa uzuri kabisa na mambo mengine yote yatakaa vizuri kwa sababu ni kampuni ambayo imesajiliwa kisheria.
Yeah.
Kwa hiyo niwakaribishe sana, tumia fursa, tuchangamkie fursa. Mungu awabariki sana. Bwana, kama una neno lolote kwa watazamaji hapa mwishoni.
Nipende kuwashukuru Watanzania wote na watazamaji wa Ngao Media, na niwaambie vijana wenzangu wote ambao wanatamani kufanya kazi ya nchi, kupanda ndege, muda ndo huu sasa. Ndo wakati wako kijana kupanda ndege.
Yes. Mm.
Nendeni kuwa diaspora, na wewe nchi yako ijivunie kwamba kuna diaspora nchi, ulete mapato kwenye nchi yako.
Mm. Mm. Yes. Mm, mm, mm.
Mama amefungua nchi, unaona jinsi mama anavyohangaika, na sisi vijana wenzio sisi tumefuata taratibu, tuna vibali vyote, tunataka tuwapeleke nje ya nchi mkafanye kazi, mkalete mapato kwenye kama familia zetu na familia zenu pamoja na nchi na nchi yenu kwa ujumla.
Mm. Mm, mm. Okay. Mtazamaji, kama ulikuwa na ndoto ya kupanda ndege, wakati ndo sasa.
Ndio.
Lakini kuna wanaume ambao wanaweza wanajiuliza maswali kwamba sasa sisi wanaume inakuwaje? Tupo tayari kufanya hizo kazi. Fursa zenu bado. Amesema siku chache zijazo kutakuwa na fursa kwa wale ambao labda let's say una kipaji cha kuendesha gari, una leseni, unatamani kwenda kufanya kazi mhasibu, wajenzi, mafundi ujenzi.
Yeah. Leseni. Wahasibu, wajenzi, wafundi ujenzi, wote ni kazi ambazo tunatoa.
Okay. Kwa hiyo kama una hivyo vipaji pia kaa mkao wa kula, mambo ni mazuri. Lakini kwa sasa dada yangu unayetamani kupanda ndege uweze kwenda nje ya nchi, basi wakati ni sasa. Piga simu hiyo ambayo umepewa na namba za ambazo zinapita hapo chini kwa ajili ya kuweza kuwasiliana na mhusika, atakufikisha pale ambapo unatamani kufikia. Kuna neno lolote ambalo unatamani kuwaambia tofauti na yale ambayo tumeyazungumza?
Mimi sina mengi ya kuambia, ila nawaambia kwamba fursa ndo hii, vijana tuchangamkie fursa.
Mm.
Ukiangalia kwenye nchi zetu jirani, wengine unawakuta ukienda kwenye nchi za watu unawakuta wengi.
Mm.
Na sasa sisi ndo wakati wetu sasa hivi sasa.
Mm.
Na sisi wa Tanzania twende tuchangamkie fursa, tukienda huku tuwakute wengi wa kutosha.
Amen.
Ndo muda huu hapa kupitia chombo chetu cha hapo Ngao Media tumewafikia vizuri.
Mm. Amina.
Piga simu hizo hapo na mtumishi wa Mungu huyu hapa, fika hapa Coco Beach ofisini upate maelekezo ya kutosha.
Amen.
Mambo ya kuzingatia katika kupata kazi hizi, kwa wewe ambaye unatamani kupata kazi, unatakiwa uwe na pasipoti ya kusafiria ambayo iko hai angalau miezi 6 mbele. Cha pili, uwe na barua za mtambulisho wa serikali za mitaa, barua 3 zikitambulisha wadhamini na barua moja ikikutambulisha wewe. Alafu huo umefanya vipimo vya awali ambavyo unapima pressure, kwa wadada unapima mimba, lakini pia uwe na passport 4 za picha. Uwe umefanya vipimo vya awali kwamba uwe umepima pressure, mimba na ukimwi. Hivyo ndio vipimo ambavyo vitahitajika. Ingawa tena utapima baadaye, lakini kwa sasa hivi kwa vipimo vya awali itahitajika uwe na vipimo hivyo hapo.
Okay. Shukrani sana mtazamaji wa Ngao Media, bila shaka umeweza kupata nafasi ya kuweza kusikiliza kwa uzuri kabisa. Tuchangamkie fursa, tuache kulalamika na maisha yetu yatakuwa vizuri, tutasaidia familia. Kuna wengi wameenda huko, wamefanya kazi na wamerudi salama na wanaendelea kuhudumia familia zao na wamefanya vitu vikubwa. Kwa hiyo tutumie fursa hizi ili kuweza kujinufaisha katika maisha ya kwetu. Usalama upo 100% kwa sababu ni kampuni ambayo imesajiliwa kisheria na inatambulika na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naitwa Christian Ngao kwa niaba ya mwenzangu
Oscar Benjamin kutoka kampuni ya Sabki Global Agency, ambaye ni msimamizi na mwakilishi wa Sabki Global Agency hapa Mtwara.
Barikiwa sana, tukutane tena kuna kumajaliwa. Tuko na habari njema tutakusogezea. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika YouTube channel yetu ya Ngao Media ili uweze kupata taarifa hizi kwa uzuri kabisa. Asante.
Asante sana.